Hii ni learning screen yetu ambayo ni ya Daktari Kiganjani. Ukija hapa kwenye learning screen utakuta nembo, jina na maelezo kuhusu application yetu. Jinsi ya kuitumia, lazima usign in. Ukisign in itakuletea screen ya pili ambayo itakutaka kama una account itakuletea email yako, neno la siri. Kama hauna akaunti utabonyeza sign up. Ukishabonyeza sign up itakuletea screen ya tatu ambayo itakuletea majina yako, email yako, password zako. Hapo uta sign in ambayo itakuleta moja kwa moja home. Hii ni home screen iliyobeba vipengele muhimu katika application yetu. Ya kwanza ni huduma za afya na matibabu. Hapa inakusaidia kuchagua jina la hospitali, kujua gharama za matibabu, kuweka miadi na daktari na kujaza taarifa zako za awali ukiwa nyumbani au njiani kwenda hospitalini. Mara nyingi ni lazima kufika hospitalini ili kujua na kujaza mambo yote hayo, lakini application hii itakusaidia kufanya mambo yote hayo bila kwenda hospitalini, hivyo kuokoa muda ufikapo hospitalini. Kipengele cha elimu. Hapa utaweza kupata elimu sahihi kuhusu magonjwa mbalimbali. Kipengele cha kutoa ujuzi. Hapa ni uwanja wa wataalamu wa afya kuweza kutoa ujuzi na elimu kuhusu afya na magonjwa mbalimbali. Kipengele cha msaada. Hapa utapata maelekezo au msaada jinsi ya kutumia application yetu. Kutana na madaktari. Katika kipengele hiki madaktari na wataalamu wengine wa afya wanakutana na kujadili mambo ya afya. Mrejesho. Hapa utapata mrejesho wa miadi na daktari wa hospitali uliochagua. Tafuta. Hiki ni kipengele kinachomsaidia mtumiaji kutafuta huduma anayotaka kirahisi. Sasa tuone mtu anavyoweza kuweka miadi na daktari katika hospitali aliyochagua kupitia app yetu. Tunaanza na kubonyeza huduma za afya na matibabu. Itakuletea orodha ya hospitali baada ya kuchagua hospitali, mfano hospitali ya Nata. Utapata fomu ya kujaza. Baada ya kujaza fomu ya taarifa binafsi, utachagua aina ya matibabu, mfano matibabu ya kawaida au daktari bingwa. Ukichagua matibabu ya kawaida itakuletea aina ya malipo, iwe pesa au bima. Ukichagua pesa itakuletea orodha ya gharama ya matibabu na vipimo. Ukiona unazimudu gharama, unawasilisha fomu yako. Baada ya kuwasilisha, utapokea ujumbe kukuonyesha kuwa fomu yako imepokelewa na hospitali husika. Ili kujua mrejesho na ahadi yako, utarudi home screen na kubonyeza kitufe cha mrejesho. Hapo utapata majibu kuhusu siku, saa na namba yako ya kutibiwa.